Fanya hivyo, ile safina mnajenga mkae ndani, msitoke, nasikia. Hapa mbele kuna wasichana wetu ambao wamefikisha 12 years, kwa sababu hawa ni miaka 6 hadi 11. Sasa kuna wale ambao wametimiza miaka hizo 12 na hakuna kukuza watoto star, wataendelea wakiwa kadeti, wanaanza kadeti na wanasoma kumaliza vyeo mbili ambayo imebaki na kuletea mwalimu asaisha wakiwa kadeti. So tunaomba hao walimu kwa kadeti ndio mpokee, mkapokea hao watoto na wakipokea tutakuja kuwauliza. Mlipo kujenga safina yetu ya star ya kadeti na kuweka wasichana huku. Mwalimu ataita majina na hao watoto, sisi tupokee na waendelee.
Kuna wasichana wale ambao wanataka kuwafungulia leo kwa vile wako, lakini kuna wawili ambao wako hapa kwa ajili ya mashughuli na hapa na pale na wako. Baba kuja hapa. Ivy, wale wawili ambao Blessing pamoja na yuko wengine wako chini. Tuko na mkono wake kwa ndio sasa Mungu wa Mungu kupokea hawa watoto na waanze kuendelesha, msiwaangalie kwa sababu wakienda mtaa na wanaona star wanaendelea, wakuonyesha ya kupenda kadeti kwa star. Kwa hiyo tutawakaribisha. Hata hawa kuanzia next week watakuwa kwa kadeti. Wale ambao wangali wanakugusa miaka wakuja kuingia grade next time, na tunaomba kanisa, walimu hawa ambao wamehitimu wasikae mpaka wakakuwe sawa na watoto. Kuna masomo baada ya hiyo, hataenda college, lakini anajisomea. Mimi nikija hapa ninachukua nafasi ya kusimamisha na nitawajulisha kwamba wamehitimu kuendelea. Sasa ningeomba wale walimu ambao wameendesha kutoka star kadeti, ningependa waendelee kusoma ili wapate vyeo, na ikiwa Mungu atafungua njia mwaka kesho kuwa na upgrade, ningependa tupate assistant instructors wa star na cadet. After one year, kama wanaendelea hivyo, hakuna mtu ambaye anakubaliwa kwenda upgrade kama hana darasa director and CG wako. Mtu asije akasema mimi nilitrain 5 years ago, kama 3 years ago, na yeye hajafanya kazi, hakuna permission. Kwa hivyo walimu nyinyi ambao mko hapa, hakuna wakati mtakubalia kwenda upgrade kama hawa wameongeza wataona. Na hata leo church leaders, na wapi si leaders hapa, weka mkono juu kama tunayo. Si leader ya kila local church, aone mwalimu kama anaendelesha darasa. Kama haendelei, peleka maneno kwa CD worker, director mtu hawezi enda upgrade, hata mimi ndio nitatrain. Lakini ukija kila kikao, you have to have records, you have to have records ya watoto wao na hata kila jambo ambayo inatakikana, lakini mtu asiandike siku hiyo kama sijasaini, I'm sorry, you won't get it. Lakini sasa work hard, kusoma, sasa kitu ambayo inatakikana mimi nikija nisaishe yote, na by next year, end of next year, tunataka tuone assistant instructors from Training hapa hapa kanisani. Nimetrain sijui wangapi, hata wengine siwaoni, sijui wamepotelea wapi. Wameenda msituni huko na wamewacha watoto. So endelea mwalimu. Mwalimu anauliza kama mtoto wa cadet amefikisha 16 and above ama 17 years. Kuna kitabu nafikiri tulikuwa tumeprint, kuna kitabu ya Explorers au wa 17, 17 kwenda juu inaitwa Explorers. Na mwalimu wa cadet bado anaendelesha kufundisha hawa kwa sababu wanaendelea kufunzwa
Mimi sijui
kwa wale ambao walikuwa wakubwa kuliko hata walimu.
hizo naitwaje? Ah, siwezi sahau.
Niliwacha hapa, hata mimi sina ya Explorers.
Hiyo ilikuwa inaitwaje?
Wanaanza kuexplore maisha ya wale wengine katika Biblia, si ati wanafunzwa vitu vingine, wanafunzwa pia wanawake ambao walikuwa wazuri na wale walikuwa wabaya, ili wakompee maisha katika maisha yao. Kuna kina Delilah, kuna Dina ambao walitembea kwa njia isiyofaa.
Ako nayo hapa. Iko hapa.
So mwalimu pia wataendelesha hiyo, hata basi wataleta, kwa sababu hiyo kitabu iko.
Enda mwambie alete.
Tunawashukuru kabisa kwa kazi ambayo mmefanya. Endelea hivyo. Kesho wale youth ambao tuliona hapa wakiambiwa kesho nenda, hata kwenda kanisani, anajua ni kweli ni Mungu amesema. Kwa hivyo nawashukuru sana na wacha Mungu awabariki. Mnaporudi washiriki wangu wapeleke salama. Asanteni. Tutafanya promotion pia pamoja na kuna wale waliongoza na kuna wale kwa katika star, kuna wenye wameenda stage ya pili, hawa pia wataendelea na kutafuta kugraduate.
Ili tuweze kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Neno kubwa, tukimtazama Yesu. Waebrania 12 mstari wa 2,
Sana. Unaona mama akilia hapa wanabeba all the passage from the Bible and all the books from the Bible, the 66 books in the Bible, they carry over. They say between young girls. Wanasema wasimba ni wasimba na wale vile. Naona hata wasichana vile wamekariri Biblia vizuri. So kumaanisha wako sawa. Kwa hiyo yangu ni kusema kwako mzazi, wale wasichana ambao wako na umri wa miaka 9 kuelekea mpaka 22, wacha wakuje kwa kadeti, wengine kwa CADET STAR. Ndio sawa. They said to baptize. Mimi najua next year tutaanza graduation hapa ya Sunday school, Christian Service ya Sunday. Kwa hiyo vijana wale pia ambao wako hapa wanasema, najua mimi nimekuwa na miaka ya juu, siwezi kuingia kwa darasa fulani. Na ujaona. So wewe ya kufundisha hata ile ya nini? Uko na 20 years, 18 years, 17 years. Zote kwa unaona hata wako anajua hiyo kitu mama anajua hiyo. Wewe get one of this group ingia ufunze neno la Mungu. Sasa kwa nafasi naenda kuapisha hawa. Na kama kuna mambo mengine inafuata baadaye wataapishwa ni zawadi. Ni zawadi. So mambo mawili kwa zawadi. Na ile zawadi ya individual wewe utapatia tu mtoto wako. That is number one. Sawa. Alafu kazi tena ya hapo zawadi ya pili. Najua hapa unaoleta mziki ya mkono pia ndani. So wewe kupatia hapo zawadi na wale tena hawa unasema ati wewe kupatia. So kwa hiyo inaitwa general. Ndio. Unasema mwaka moja kwa sababu ya hao wote wanne. Ni sawa. Hiyo ni zawadi ya pili. Ya kwanza ni na tano tu nyingine. Ya pili ni ile tu kama hamna ile individual, kuna ile ya general. Mbuzi moja napatia hawa kule, basi tuko sawa. Sasa hapa hujapatiwa wote wanasema ah, ulituletea hiyo, yuko sawa, si ndio? Basi kwanza kabisa CADET Star hapa mbele. Nyota Cadet songa nyuma. CADET Star hapa. Christian Service Cadet songa nyuma kidogo, mjipangane hapa. Habari yenu, Bwana asifiwe. Basi mtanifuata. Na kama wewe utasema yale mimi nasema, basi unaambia mwalimu atoe hiyo kitambaa na hiyo kikae nyingine. Sawa sawa. Na mtanifuata. You will say after I say this, right? So, sema mimi mwanafunzi wa ushirika wa CADET STAR ninaahidi ya kwamba nitamtumikia Mungu na kanisa lake kama mwanafunzi wa CADET STAR. Nitatii kanuni na msimamo wa AIC Kenya na Roho wa Mungu unisaidie. Basi kwa Roho wa Mungu atakusaidia kwa sababu wewe unaendelea na mafunzo yako. Sawa? Ndio. Haya. Kwa halmashauri niliyopewa ninakuisha sasa hivi muendelee na mafunzo ya darasa hili na madarasa yale mengine ambayo yatafuata katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Basi. Kadeti, songeni nyuma ya hao. Sasa mimi niseme sawa, msiseme wale ndio wanasema mambo haya. Mimi nimeshasema mimi. So mimi niseme.
Hapa mchele hapa, kuku ile hatujawahi kula kwa muda, kwa hiyo chinja pia hapa, sababu Mungu atakusaidia. Sawa sawa. Kwa halmashauri niliyopewa na idara ya Ulinzi ya Kikristo, ninawafunzi muwe wanafunzi kwa darasa hili na ile darasa lingine ya Kale Star. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na tuombe sisi sote. Kadeti Star, msimame. Mchungaji Thomas Otieno, njoo hapa ombea haya. Tusimame na tuombe, kisha tuweke hiyo kwenye meza. Ombea hawa vijana wetu wanaenda wapi?
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa watoto ni zawadi kutoka kwako. Umeweka mpango tangu zamani ya kuwa Mungu watapatikana duniani sasa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu tulitaka kukutii tukiitumia neno lako katika maisha yetu. Asante kwa kutupatia sisi zawadi ya watoto. Tunataka kuwalea, kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwasaidia katika maisha yao ya kiroho. Hata watakapokuwa watu wazima, watakuwa wameshika neno lako na neno hilo litawasaidia katika maisha yao, katika kuishi kwao, waweze kuona kwamba Mungu ndio msaada wao mkubwa. Asante kwa sababu utawasaidia hata kwa masomo yao ya kawaida, hata kwa imani yao wanapoendelea kukua. Walimu wao ambao wanawafundisha neno la Mungu, wacha neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo yao. Ndio ni wadogo wanakuwa, lakini watu wakue pamoja na neno lako. Watakapokuwa watu wazima, watakupenda Mungu sana. Asante kwa sababu wewe unawajali na utawasaidia. Sisi kama kanisa tunaweka mikononi mwako, tunaweka wakfu kwako, kwamba Mungu wetu, mafundisho haya yatasaidia watoto wetu. Itakuwa ni furaha kwa sababu hao ni kanisa la sasa. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tubariki zote kama kanisa, kwa sababu tumeomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Basi tunaingia sehemu ya zawadi. Zawadi. Najua sasa wewe unajua hawa vile wengine watasimama hapa, wengine huko. So lete pale kwa sababu ya wakati.
Watu